Yeah. Kamiti Maximum, Shimo la Tewa hadi Kodiaga, walidhani hatuwezi toka, lakini tulipanga kimya kimya. Every prison break. Yeah. Nilishikwa Gikomba nikiwa na cargo, maboy walitoroka, mimi nikabeba mzigo, wakanipeleka Central, kesi ikaenda mbio, hakimu kasema Kamiti miaka 20 sio kidogo. Ndani ya cell na wasalimia makali, majambazi, wachawi, hata watu wa balakali. Tulicheza bao kwa karatasi na kuficha break chini ya godoro la plastiki. Prison break tulipanga kimya, usiku wa manane, minyororo ikakatwa, searchlight ilipita, tukalala kama hatuna kosa, lakini ndani mioyo tulikuwa tayari kulipua kosa. From Kamiti hadi mlango wa Uhuru, tulienda juu ya ukuta kama maguru. Tulitumia kijiko kutoboa ukuta, walinzi walikuwa busy na mpira wa Simba. Tukapita route ya juu hadi store ya magodoro, wachunguzi wa CCTV walikuwa kwa tea na mandazi moto. Tukapita zone D hadi zone ya mwisho, nilimwona Abdalla jamaa wa shimo, akasema, "Bro, usisahau kunisaidia mama yangu mtaani." Nikampa ahadi kwa damu ya mkononi. Saa 9 za usiku, giza imekata, simu ya ndani imezimwa kwa makusudi. Security wanachapa story, sasa ni wakati twende. Prison break tulipanga kimya, usiku wa manane, minyororo ikakatwa, searchlight ilipita, tukalala kama hatuna kosa, lakini ndani mioyo tulikuwa tayari kulipua kosa. From Kamiti hadi mlango wa Uhuru, tulienda juu ya ukuta kama maguru. Tukakutana kwa kichaka Githurai, nikavua uniform, nikavaa shati la Dubai, kukimbia kwa matope hadi Juja Farm, nikapumzika na mama mzee akanificha ndani kwa van. Sasa niko street na uso uko wanted, face yangu iko gazeti, Kamiti break suspect, lakini siwezi rudi, bora nikufe ndani kuliko kurudi seli nikisikia minyororo kichwani. Kamiti si nyumbani, shimo si shamba, Kodiaga ni kuzimu, lakini tukatoka kwa akili, kwa usiku, kwa damu. Sisi ndio legends za Prison Break Kenya.